Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama tumeweza kuona namna gani vijana wameweza kusali salatul fajr na kadhalika, yale ambayo basi wameweza kuyafanya hakadha tumeweza kuyaona bila shaka kutoka katika madrasa hii, na kama tunavyoweza kuona kule nyuma yangu vijana wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya nguzo ya tano ya Uislamu. Wanaweza kujiandaa, twende pamoja tuweze tukaone basi namna gani vile vile wameweza kuandaliwa na maandalizi yao yakoje hivi sasa, bila shaka wakiwa wanajiandaa katika uvaaji wa lile vazi maalum kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Hijja. Na mtazamaji, kama tunavyoweza kuwaona tayari mahujaji wetu wameshajiandaa tayari kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Hijja au Umra, tayari na mavazi yao maalum kabisa kwa ajili ya kutekeleza ibada. Imamu, sogea kidogo. Imamu ni huyu. Hayo, tusalisha salatul fajr. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani akhi?
Ahmed Salim bin Mahmud.
Unajiandaa kufanya ibada gani?
Ya Hijja.
Ibada ya Hijja. Kakusomesha mwalimu nani?
Mwalimu Sule.
Mwalimu Sule. Hii nguo uliovaa inaitwa vipi kwani hii?
Ihram.
Ihram. Masha Allah. Shukran. Kwa hiyo tunafanya nini sasa hivi hapa? Hatua ya kwanza kabla ya kuelekea ibada ya Hijja, tunafanya nini?
Tunahirimia.
Tunahirimia kufanya ibada ya Hijja.
Ndio.
Tunahirimia vipi kwani inakuwa?
Labbaik Allahumma umra.
Labbaika?
Allahumma umra.
Labbaik Allahumma Hebu rudia, tunahirimia?
Umra. Labbaik Allahumma umra.
Labbaik Allahumma umra. Inshallah mtazamaji, hebu tuungane nao pamoja inshallah tuweze kuona kwa vitendo vijana hawa wakiwa wameweza kufundishwa alhamdulillah, nasi leo hii wanatuonyesha kile ambacho wameweza kukipata bila shaka.
Na hivi sasa tayari kama tunavyoona washavaa ihram zao kwa wanaume na wanawake, tayari wana mavazi yao ya kutekeleza ibada hiyo ya hija, mavazi ambayo hayaleti tashawishi yoyote, na tayari wapo katika kituo ambacho kinaitwa Yalamlam, kwa sababu mahujaji hawa wanatoka moja kwa moja Zanzibar kuelekea Makka. Kwa hivyo tayari sasa hivi wako katika kuhirimia, na tayari tuwasikilize wanahirimia, na baada ya kuhirimia kwao wanaendeleza na kuleta zile talbia, wanaendeleza kuleta talbia.
Labbaik Allahumma umrah.
Labbaik Allahumma umrah.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
Innal hamda laka wal mulk
la sharika lak.
la sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Innal hamda
Innal hamda wan ni'mata
wan ni'mata laka wal mulk
laka wal mulk
la sharika lak.
la sharika lak. Bismillah, Allahu Akbar.
Bismillah, Allahu Akbar.
Subhanallah, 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 Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sasa hivi mahujaji wako katika tawafu, Wanaendelea na tawafu kuizunguruka Alkaaba, na kama tunavyoona hapa kila mtu ana adhkari yake mwenyewe anaokwenda nayo. Kuna wanaokwenda na ya Latif, kuna wanaokwenda na Allahu Akbar, kuna wanaokwenda na Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo namna kwa namna ambayo kila mtu hujaji ataichagua ya kuzunguruka Alkaaba na kuileta adhkari hiyo. Kwa hivyo tunaona sasa hivi wako katika mwisho wa kumalizia tawafu ile, na sasa hivi wanakamilisha mahujaji kuizunguruka Alkaaba kwa mara yao ya saba wanamaliza. Na hapo baada ya kumaliza sasa tutaona nini wanachokifanya mahujaji. Tayari mahujaji washakamilisha tawafu ile ya kuizunguruka Alkaaba mara saba, na sasa hivi wanaswali nyuma ya makamu Ibrahim kama tunavyoona. Na pale nyuma ya makamu Ibrahim kuna swaliwa rakaa mbili. Rakaa mbili hizi kila mtu anaswali mwenyewe, hakuna imam, na inasomwa Suratul Fatiha na Suratul Kafirun na Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas. Hizo ndo swala au ndo kisomo ambacho kinasomwa katika nyuma ya makamu Ibrahim. Tunaona baadhi ya mahujaji washamaliza kuswali nyuma ya makamu Ibrahim rakaa mbili, na sasa hivi wapo katika kuleta dua pale na adhkari, wajitayarishe kwenda kunywa maji ya Zamzam. Tunaona tayari washamaliza, na sasa hivi kinachofuatia wanakwenda kunywa maji ya Zamzam. Tunaona mahujaji wanakimbia katika sehemu ile wanakunywa maji ya Zamzam. Mahujaji wanakunywa maji ya Zamzam, tayari wamefika katika ile sehemu wanakunywa maji ya Zamzam na kujipaka katika vichwa vyao. Tayari washamaliza kunywa maji ya Zamzam. Sasa hivi wanaanza ibada ya sai baina Safa na Marwa. Tuwaone mahujaji tayari wanaanza kutekeleza sai.
La ilaha illallah
La ilaha illallah wahdahu
wahdahu la sharika lahu
la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu
lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illallah
La ilaha illallah wahdahu
wahdahu wa nasara abdahu. Rabbana atina fid dunya hasana
Rabbana atina fid dunya hasana
wa fil akhirati hasana
wa fil akhirati hasana
wa qina azaban nar.
wa qina adzaban nar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sasa hivi tayari mahujaji washamaliza kusoma dua ile katika kilima cha Safa, na tayari wanaenda ule mwendo baina Safa na Marwa. Na baada ya kufika katika zile alama za taa rangi kijani kwa wanaume, tuliona walikwenda kwa mwendo wa matiti. Tayari wapo katika mlima wa Marwa sasa hivi wanaanza kuileta dua yao ile ile kama kawaida, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Hiyo ndo namna ambayo mwenyewe Mtume sallam aliisoma na wakasikia maswahaba kwake yeye ridwanullahi alayhi. Kwa hivyo na wao wakawa wanaleta utaratibu huo ambao mwenyewe Mtume sallam aliufanya. Na hapo tunasoma kwamba mwenyewe Mtume sallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Haya mahujaji tunaisoma dua, tunakuja Marwa.
La ilaha illallah la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah la ilaha illallah wahdahu
Allah wahdahu wahdahu Tunaona mahujaji washamaliza dua ile, wanakwenda baina Safa na Marwa, na hapo wanakuwa wanasoma wanapokwenda adhkari zile mbalimbali. Sasa hivi tunaona washamaliza raundi au miendo ile saba washamaliza, na sasa kinachofuatia mahujaji wanapunguzana nywele. Mahujaji tupunguzane nywele kuwa tayari tushakamilisha kutekeleza umra. Mahujaji wanapunguzana nywele, tunawaona hapa tayari, na wanawake wanapunguzana nyuma kule kidogo, mfano wa ukucha kwa upande wa wanawake. Kwa hivyo hapo kwenda maana yake kwa kinyozi unaweza ukatoa harama ya shilingi 50,000 kwa pesa zetu za hapa. Kwa hivyo lakini mahujaji wao wenyewe wamechukua zana zao, kwa hivyo wanapunguzana wenyewe kwa wenyewe. Tayari kama tunavyoona tayari mahujaji wameshakamilisha kutekeleza umra, na sasa hivi kinachofuatia kwenda kukoga, kupunguza yale majasho na mambo mengine. Kwa hivyo hapo tayari mahujaji washamaliza kutekeleza umra, kwa sababu mahujaji wanavyoingia katika mji wa Maka wanafanya tawafu 3 kwa 4. Tawafu al-Qudum ambayo tayari hii ndio ishamaliza tawafu ya maamkizi, lakini wanakuja tawafu al-ifadha, tawafu ya hija, na tawafu alwadai, tawafu ya kuaga. Lakini mahujaji miongoni mwa tawafu ambayo wanaifanya tawafu tatawu, tawafu ya sunna. Hujaji hana kapata muda fursa, basi anafanya tawafu, na kwa sababu hii ni fursa pekee kabisa. Kwa hivyo yuko mji wa mtukufu wa Maka, kwa hivyo anakuwa anafanya hiyo tawafu tatawu mwenyewe pale ambapo amependa. Na kwa sababu gani hujaji asitumie fursa hiyo kufanya hayo? Kwa hivyo tayari tumeona washakamilisha mahujaji wetu kutekeleza tawafu al-Qudum. Kwa hivyo sasa hivi wanarudi mahoteli kwenda kupumzika, isipokuwa sasa watakuwa huru kuvaa nguo zao za kawaida mpaka mwezi 8 kusubiri ibada ya hija. Na sasa hivi kubwa kupata fadhila za sala ile, kila sala moja katika msikiti mtukufu wa Maka wanapata fadhila ya thawabu 100,000 tofauti na misikiti mingine yote. Kwa hivyo mahujaji tayari kama tunavyoona wanaboshasha na furaha kabisa kwa kukamilisha kutekeleza tawafu ya kwanza kabisa, nayo ni tawafu al-qudum, tawafu ya maamkizi. Baada ya kusema hayo, nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama tulivyoweza kuona kutoka Almadrasat Sakina Islamia Zanzibar iliyoko maeneo ya Kwarara Bondeni, bila shaka tumeweza kunufaika na mengi kutoka kwa wanafunzi hawa wadogo, bila shaka ambao wameweza kutuonyesha miongoni mwa vile ambavyo wameweza kujifunza na wakafahamu kutokana na yale ambayo wamekuwa wakifundishwa siku hadi siku. Bila shaka faida ya ilmu ama umuhimu wa ilmu unaonekana pale ambapo utakuwa umefundishwa na ukanufaika na ile ilmu na ukaifanyia kazi, tena hususia ilmu ya dini ya Kiislamu. Tumeweza kuona vijana namna gani wameweza kusali salatul fajr, tumeweza kuona kadhalika vijana namna gani basi wameweza kufanya ibada ya umra. Bila shaka mimi sina la ziada kutoka hapa katika chuo hiki cha Madrasa Sakina Islamia. Ulikuwa nami Burudhan, ndiye ambaye nilikuwa nawe pamoja katika kuweza kukuonyesha hatua baada ya hatua katika yale mafanikio ambayo ameweza kuwapata vijana wetu kutoka katika Madrasa Sakina Islamia Zanzibar. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ ili kuendelea kunufaika na mengi mazuri kutoka hapa. Lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari na taarifa na chochote chenye manufaa kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.